Haleluya.
Amen.
Pigia Mungu wa mwanzilishi makofi ya shangwe na vigelegele. Hakika ye Mungu wa mwanzilishi anaweza. Karibu tumtukuze, tumrudishie shukurani kwa ulinzi ambao ametupa tangia jana hadi siku ya leo. Jina lake Mungu wa mwanzilishi lipewe sifa. Pigia Yesu makofi, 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 makofi. Wekee shangwe na vigelegele. Oh, hakika Bwana wewe unaweza, jina lako lipewe sifa milele Baba.
Bwana wewe unaweza, jina lako lipewe sifa
Tafuta kweli kutakasika.
You are seeking to be sanctified.
Umenenewa mengi ya utakaso kweli,
A lot of sanctification has been spoken unto you.
lakini Mungu hakuone angaa unakataa ubaya mahali
But God to see you at least, you reject evil somewhere.
na kuwa mwaminifu kwa la Mungu.
You become faithful in that of God.
Ubaya ndio huu, juzi na jana ulikuwa ukaushiriki, na ndio huu tena umekujia, lakini hakuona unakuwa mwaminifu kusema hapana,
Evil is next to you. The other day and yesterday you used to partake in, and it's very close coming to you again, but to see you faithful, saying no,
kukaa kando nao.
and stay far from that evil.
Hata hakujuai huo unashiriki ubaya huo, washangae, kwani leo imekuweje?
One knowing you partaking in the same.
Ni wewe au si wewe?
Today, how is it? Are you the same person or someone else?
Ni wewe Rimba au si yule mwingine?
Is it you, Rimba, or someone else?
Unasema huwezi shiriki hili, na kwani jana ilikuweje na leo ikoje?
You say you can't partake in this matter. How was it yesterday and today? What is the nature?
Oh, umedhihirisha kuwa mwaminifu, kukataa ubaya, na kesho tena hivyo hivyo utaona uwezo unakuja, uwezo unakuja kufanyika mwana.
Right, you've shown to be faithful, rejecting evil. Tomorrow the same case. You will see the power come. The power will come to make your child.
Haleluya!
Hallelujah.
Natiwa nguvu na Kristo Yesu Bwana wetu.
You will be strengthened by Jesus Christ our Lord.
Ndio hapo Paulo akasema aliniona kuwa mwaminifu
That's why Paul said, he saw me faithful
akaniweka katika utumishi wake.
and set me in his ministry.
Haleluya!
Hallelujah.
Ubaya ndio huu, nilikuwa nikaushiriki juzi na jana,
Evil is next to you. I used to partake the other day and yesterday, but today I say no.
lakini leo nasema hapana. Mungu anashangaa.
God is surprised.
Leo amesema hapana, na kesho akuone tena amesema hapana, na kesho tena amekuona hapana.
Today he has said no. Tomorrow too to see you saying no. Another day to see you saying no.
Haleluya!
Hallelujah.
Uwezo unakuja,
The power comes.
uwezo unakuja kutoka kwa Mungu, uwezo unakuja kutoka kwa Mungu.
The power will come from God himself. The power will come from God himself.
Ndio weza kuwa mwongofu, kutakasika ni vigumu, maana huna uaminifu kukataa mabaya.
That's why you may be saved, but difficult to be sanctified because you're not faithful to resist evil.
Kwa vile umeungama laana, wataka ubaya ukukatae wewe.
Because you've confessed the curses, you want the evil to go away from you.
Haleluya!
Hallelujah.
Wataka ubaya ukukatae wewe,
You want the evil to go away from you.
usikukaribie tena ubaya,
The evil never to come across again.
usinenewe tena mabaya,
Never to be mistreated anywhere.
usifanyiwe tena maovu.
Never to be abused anywhere again.
Ndio ujione ukasiriki.
Then you feel, I can't be hungry here.
Utatiwa nguvu na Mungu.
You won't be strengthened by God himself.
Ndio Paulo anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote,
That's why Paul says, follow peace with all men,
watu wote kwa bidii
all people, diligently
na watu wote, si wale tu wa kufanyia mazuri, lakini unajitahidi kuwa mwaminifu kwa la Mungu.
with all people. Not only those who do good unto you, but you're diligent to be faithful in that of God.
Kweli huyu amenifanyia sio ya maana, ya amani, ni ya vita, lakini la Mungu linasema samehe.
Truly, he has mistreated you somewhere. You had to fight maybe. The word of God says forgive.
Mungu amekuona, akuona umekuwa mwaminifu.
God to see you having been faithful.
Amekunenea vita kweli
You are to fight
ya matukano, ya fedheha, ambapo juzi na jana
that you are even to insult back maybe and dismay, whereby the other day and yesterday,
ungeteta, ungepigana, hata watu wanakujua hivi.
you'd have argued, you'd have fought back. People know you to be having that habit.
Ungezira, ungekataa, lakini Mungu akuone umefanyiwa hayo kweli, lakini unakuwa mwaminifu kwa neno lake,
You boycotted maybe. You would have rejected something, but God to see you. The same has been done unto you, but to become faithful in his word.
kuachilia.
Pardoning.
Haleluya!
Hallelujah.
Kesho tena akuone umeachilia,
Tomorrow again to see you pardoning.
kesho tena akuone umeachilia.
Another day again to see you pardoning.
Uwezo unatoka juu kwa Mungu.
The power will come from God himself to you.
Haleluya!
Hallelujah.
Natiwa nguvu kiroho,
You'll be strengthened spiritually.
unatakasika.
You'll be cleansed.
Haleluya!
Hallelujah.
Wazungu wanasema practice makes perfect.
The wise say, zoezi uboresha.
Zoezi huboresha.
Makes you perfect, right?
Amen.
Amen.
Ndio tuna mengi
That's why we have a lot.
tangu tuokolewe, tuna mengi mengi tumefundishwa ya kutoka, lakini uaminifu kutunza hayo hamna.
From the time we were saved, we've been taught a lot and a lot. But faithfulness, keeping all that, we are not that way.
Umeungama laana la kuchukia wazazi, la kutukana wazazi.
We've confessed our curse, hating parents, insulting parents.
Sasa wataka watu wakutendee mema,
So you want people to do good unto you,
wasikufanyie ya fedheha, maana wewe umetakasika.
never to dismay you anywhere, because you are cleansed.
Aliyekwambia ni nani?
Who told you that?
Kwamba ukitakasika sasa hutafanyiwa ya ufedhuli.
That once you're cleansed, now you'll never be dismayed anywhere.
Si hivyo.
That's not the case.
Haleluya. Huyo Yesu alitukanwa, alikuwa ni mdhambi wapi?
Hallelujah. Jesus was reviled.
Where had he committed sin?
Na kinasema alipotukanwa hakuregesha matukano.
And it says when he was reviled, he never reviled back.
Alipotishwa, alipoteswa hakuogofya.
When he was afflicted, he didn't scare anybody.
Alimkabidhi yeye aokoaye,
He dedicated to one who saves.
na hakuwa na hatia.
And he never had any fault with him.
Wewe kwa vile umetubulana
For you, because you've confessed a curse
ulizoziona kwamba ndio zinakufanya uwe na uchungu
that you thought they took you to bitterness
nyumbani mwako au kazini kwako, sasa wataka yale ya uchungu
in your home, maybe in your place of work. Now you want the bitterness
yasinenwe kwako tena,
never to be spoken unto you anymore.
watu wakusujudie.
People to worship you.
Ni wewe uokoke, si ubaya ukuondokee, si ubaya usiweko duniani.
It's upon you to be saved. Not the evil to leave you, not the evil not to be present in.
Ni wewe mwaminifu kutunza la Mungu, kusamehe kwache.
It's upon you to be faithful and keeping the word of God, forgiving and pardoning.
Umeitwa mpumbavu, mjinga, huna maana, mwanamke, lakini la Mungu lasema achilie.
You are called stupid, worthless, a woman, but of God says pardon.
Na kesho Mungu akuone umeachilia hivyo hivyo tena, kutoka ndani ya rohoni uwezo unakuja wa kukufanya mwana wa Mungu.
Tomorrow God to see you pardoning all the same. And from down in your soul, the power will come, make you a child of God.
Uwezo unakuja, uwezo unakuja, uwezo unakuja, uwezo utakuja kwa mtu mwaminifu.
The power will come. The power will come. The power will come. The power will come to one who is faithful.
Haleluya!
Hallelujah.
Hicho ndio mimi nimekiona hicho.
That's what I've seen.
Amen
Amen.
kabisa.
Truly.
Uwezo utakuja
The power will come
wa kufanyika mwana kwa mtu mwaminifu
to be made a child to one who is faithful.
ajitahidie kutunza la Mungu.
One who is diligent to keep the word of God.